Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Magoli 3. Kwenu ulikuwa mchezo aina gani, na pia Hemed Suleiman Morocco aendelee kuaminiwa?
Nilisema toka awali kabla mchezo haujaanza nikiwa pale nje kwamba mashabiki wengi baada ya kutambulishwa Hemed Morocco kuwa kocha wa muda, wengi wameleta dauti sana kusema kwamba huyu kocha hatofaa kutusaidia ndani ya Simba. Na mimi nimemwambia Hemed Morocco ni kocha wa national team. Amefikisha national team kwa hatua ya robo finali. Sio kocha wa kawaida kawaida. Makocha wamepita wengi wenye maprofile makubwa, lakini wameshindwa kuipeleka timu hatua ya robo finali. Walikuwa wanaishia hatua za kawaida na wengine waliishia hatua ya makundi miaka 80 huko. Kwa hiyo yeye pekee ameweza kuipeleka timu hatua ya robo finali. Naamini kuja kwake Simba ni sehemu kubwa na yeye kutengeneza CV zaidi. Na kweli leo ameonyesha akiwa na Selemani Matola Veron, ameonyesha pale kitu yao uwanjani. Tumeona boli leo imetembea.
Boli imetembea.
Leo boli imetembea, nimefurahi. Boli imetembea pamoja ndugu zetu wana changamoto ya baadhi ya wachezaji wao kutokuwepo kwenye kikosi chao. Maana kwenye benchi walikuwa watu wawili tu na nimeona wakifanya sabu moja tu pale. Nyingine ikiwepo kama ya dharura kama mtu atatokea na emergency ili wamalizie. Lakini wamecheza mpira vizuri na wameweza kupunguza idadi ya magoli. Walikuwa wanafungwa magoli kuanzia 8 na kuendelea, lakini wamepunguza idadi ya magoli, wamefungwa goli 3 kama wenzao walivyofungwa ambaye wana kikosi kamili. Mimi niwapongeze Fountain Gate.
Wanasema mmerusha bomu mochwari. Watu mliokuwa wanacheza nao walikuwa na majeruhi, licha ya kuwa wamekamilika, lakini wengi wa wachezaji wao walikuwa na majeruhi. Mmeshindwa kuonyesha kiwango.
Binafsi wanaozungumza hivyo ni watu sio wa mpira. Ukiwa mtu wa mpira huwezi kusema unapiga bomu wa mchwali. Wale wachezaji ndani 11 lakini walikuwa na wachezaji wawili pale. Ni wachezaji 10 na ngapi? Wachezaji 13, maana walikuwa wanatosha kabisa kumaliza mchezo. Na huu Fountain Gate sio mchezo wao wa kwanza. Huu ni mchezo wao wa pili wanacheza. Na wakiwa hivyo hivyo, sio kwamba labda ndio wameanza na sisi Simba Sports. Walifanya hivyo wale nani wale? Kitayosa ambaye ni Tabora. Walicheza na Azam msimu uliopita, walijivunja dakika 45 hazikuisha wakamaliza mchezo wakafungwa goli 4. Sasa hawa walikuwa na wachezaji wengi kuliko wale na wameweza kumaliza mchezo katika mechi ya pili na wakifungwa kiheshima. Timu kama Simba imesajili kwa ajili ya mashindano makubwa, lakini unafungwa goli 3. Maana mimi binafsi niwapongeze, tumewafunga goli chache. Na wale wachambuzi ambao wanakosoa kusema kwamba timu ilikuwa kibonde, Simba leo wanajipigia. Waendelee kuongea maneno hayo hayo, lakini itafika mapindi itawahukumu. Wamuulize mchambuzi nguli na mtangazaji wa Clouds ambaye anaitwa nani huyu? Shaffih Dauda alishawahi kuitabiria mabaya Simba 2019 ambaye wanaingia makundi, akasema Simba kwenye kundi hilo watambulia pointi moja tu. Simba wameenda robo finali na robo yao finali ya kwanza tulicheza na Mazembe, tulitoka suluhu bila kufungana, tukaenda Kongo, tukaenda kufungwa goli 4-1, na yeye alisafiri kwenda Kongo wakati alitubeza kwamba sisi hatutopata pointi, tutaambulia pointi moja. Kwa hiyo wachambuzi wachambue mpira, wasichambue vitu ambavyo havistahili.
Umeridhika na kikosi chako?
Nimeridhika leo mpira, nimekwambia boli imetembea. Yaani ile ya Juma Mgunda leo nimeona kwa Morocco boli imetembea. Mimi binafsi nimpongeze, aendelee hivi na viongozi waendelee kutafuta kocha taratibu. Huyu binafsi naye mwache atengeneze CV yake nyingine akiwa na Simba Sports kama alivyofanya Mgunda, aipeleke timu makundi ndipo mlete kocha mwingine kwenye hatua ya makundi. Lakini kwa kipindi hichi mechi zote zilizobaki wamwachie huyu huyu Selemani Matola na Hemed Morocco ambaye kocha wetu Fadlu Davids kaenda Morocco, lakini na leo tumeongozwa na mtu kutoka pale pale Morocco.
Wanasema
Jonathan Sowah amefungua akaunti yake ya mabao leo rasmi. Goli moja.
Ya Jonathan Sowah amefungua akaunti yake mabao na ameonyesha mchezo mzuri sana. Kipindi cha kwanza hakuwa bora hivyo, lakini kipindi cha pili amerudi akiwa na confidence kubwa, amejiamini kwa sababu kapewa nafasi na nimeona amefanya kitu kizuri. Na mimi nimpongeze Hemed Morocco na Selemani Matola kwa kumpa Jonathan Sowah dakika 90 za jasho na damu. Naamini katika mchezo wa siku ya Jumapili Simba wataenda kutoa dozi kubwa dhidi ya Gaborone United kutoka pale Botswana. Tujiandae kuchukua dozi kubwa kutoka pale Botswana. Ndugu zao walikula goli 6 msimu uliopita, hawa wanaweza kula goli 8.
mlikuwa mnasema MVP MVP. Kwa maana Jean Charles Ahoua, mnamuona kweli anastahili?
Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye wanamuona kwamba sio mchezaji anafanya kazi kubwa sana uwanjani, lakini namba zake zinambeba. Amepiga goli safi, limegonga nguzo likaja likaingia nyavuni. Amefungua tena akaunti yake mabao pamoja tuzo yake bado hajapata, wamwandalie tuzo nyingine ya 2025 2026. Sababu tuzo bado hajaanza kutoa.
Mapema kwanza
Wafanyaje?
Wamwandalie tuzo 2025 2026.
mechi ya kwanza.
Ameonyesha mchezo mzuri sana leo. Ameonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo tuzo yake ya 2024 25 wamkabidhi, lakini wamwandalie kabisa 25 26 mapema.
MVP tena
Mapema tu asubuhi ameanza kufungua akaunti yake. Pacome wewe mchezaji wa mizizi tu. Wewe umri ule rafiki yangu anakimbia kama digidigi. Kama kafungwa pa benki, yule mchezaji wa mizizi. Asubiri ile kama imamu ama padiri afunge dhidi ya Simba. Lakini waambie tu kuanzia mwezi wa kwanza 2026 tunaenda kwenye namba inayogawanyika. Wakawe wakijua wale wote wasimamia kucha, Simba inaenda kurudisha mataji yake msimu huu.
Simba?
Inaenda kurudisha mataji yake. Na wale wanaoibeza Simba haitoenda makundi, wabaki na Osman Bey yao kama watatoboa makundi.
Wabaki na nani?
Osman Bey wameshinda jana, wenyewe wanalalamika.
Wameanza kumkataa kocha wao.
Yaani wameshinda akiwa wanalalamika. Umepata matokeo afu unalalamika. Timu imecheza mpira unalalamika nini? Si ndio mliowasajili wa? Leo anaaminiwa Azizi Andabwile kuliko Conte. Maana hawana jipya. Sasa tukae tukutane kwenye makundi. Kwenye hatua hizi watapita, lakini kwenye hatua makundi baba hawatoboi wale na Osman Bey.
Kocha huyu leo kwa wachezaji wale.
Yule Osman Bey, wachezaji wanajituma kwa uwezo wao binafsi, hakuna mbinu ya kocha pale. Lakini Morocco siku mbili mazoezini, leo umeona boli inatembea.
Kwamba kocha hakuna kitu.
Hamna kitu mule Osman Bey yule. Yule anaondoka hadi Christmas hapa. Tunza maneno yangu.
Kwa hiyo kocha wa Yanga ni tapeli.
Wanashinda lakini hawaliziki. So wenyewe jana nimeona wanafanya mahojiano wanalalamika. Wanasema wamepigwa kwa kina Kante mule. Wamepigwa. Sasa sio kupigwa. Wataangukiwa na mvua ya mawe pale. Hamna timu mule msimu huu.
Wewe.
Sasa wachezaji wanacheza kwa ajili ya uwezo wao. Ukiisha uwezo wao, mbinu na maarifa zikiisha kuna nini? Watapata matokeo?
Kocha kijana yule.
Kocha kijana wapi Osman Bey? Hamna kocha mule. Kocha anahangaika, una magoli matatu kibado anahangaika. Leo umemwona Morocco anahangaika. Walitufunga goli la Imamu au padili lile. Mtu kasimama anasubiri. Kuna goli mule. Sasa wasubiri mechi inayofuata mwezi wa 12 tunaondoka nao watu waache.
Kwa hiyo Simba bingwa.
Simba bingwa 25 26. Tunza maneno yangu. Simba bingwa 2025 26.
Kabla.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.